Mtangazaji, kwanza kama nilivyosema awali, niwashukuru sana viongozi wa serikali za mitaa na niwatoe hofu. Wakati nasikiliza mazungumzo ya viongozi wa Mwamara, nilisikia kwamba viongozi wana hofu ya kupoteza nafasi zao pale ambapo wataamua kushughulikia matukio ya ukatili. Mimi niwaambie tu kwamba ni heri ukapoteza nafasi lakini ukaokoa maisha ya mtoto ambaye kesho na kesho kutwa atakuja kukushukuru kwamba usingekuwa wewe asingefika hapo alipo leo. Kwa hiyo ni heri ukapoteza nafasi lakini ukahifadhi haki ama ukatunza haki ya mtoto fulani ambaye ananyanyasika. Swala lingine ambalo nataka nisisitize kwamba kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu kama nilivyoeleza, tutaanza kuifundisha sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2019. Na hili pia ni agizo la waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Daktari Dorothy Gwajima alipotembelea halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Bila shaka alifika pia hapa studio na akatoa elimu ya kutosha.
Yep.
Kwa hiyo tumeelekezwa hivyo na sisi tunajiandaa kwamba mwaka wa fedha tu unapoanza tunaanza kuyafikia makundi yote mpaka ngazi za vijiji. Kwa hiyo wajiandae, tunakuja kutoa elimu. Swala la mwisho niwashukuru sana wadau wote ambao tumekuwa nao katika tasnia hii ya kutokomeza ukatili wa kijinsia tangu tulipoanza kutekeleza mpango mkakati wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto mwaka 2017-18, na sasa tunahitimisha mwezi Juni, ni mwezi tu ujao mpango huu unafikia kikomo. Lakini kwa taarifa zilizopo kwamba serikali inahuisha mpango huu na pengine itakuja na maboresho zaidi. Tumeshatoa maoni yetu, changamoto ambazo zimetokea kwenye utekelezaji wa mpango huu kwenye hii awamu ya kwanza. Kwa hiyo awamu ya pili inapokuja itakuja na maboresho zaidi. Kwa hiyo wadau wote, Waswahili wanasema tukae mkao wa kula, kazi ndiyo kwanza inaanza na kazi iendelee. Mwisho kabisa nitaje namba yangu ya simu. Kabla sijataja namba yangu ya simu nitaje namba ile 116 ambayo ni namba ya kitaifa. Unapiga bure popote, unapiga tu bure kabisa. Hii namba haichajiwi, inapatikana muda wote masaa 24. Unatoa taarifa zako za ukatili, hauna sababu ya kutaja jina, taja tu mahali ulipo na ukatili unafanyika sehemu gani, ama nyumba. Unaweza ukataja jina la huyo mtoto pengine anayefanyiwa ukatili. Namba yangu ni 0767 55 40 90. Nirudie tena 0767 55 40 60. Naitwa Deus Mhoja au afisa maendeleo ya jamii wa Shinyanga, unaweza ukasevu kwa majina hayo. Na Mungu awabariki sana. Karibuni tuweze kustawisha ustawi wa jamii yetu ya halmashauri ya wilaya ya Shinyanga na Shinyanga yetu kwa ujumla na taifa letu la Tanzania. Asante sana.